والفجر وليال عشر. أحمده سبحانه وتعالى أستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: إن للمتقين مفازة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah amesema wale wote wenye kumtii yeye, yani kumcha Allah, basi ndiyo wenye mafanikio, yani duniani na pia akhira. Amma ba'd, ndugu zanguni, bado tupo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotutunukia za kukutwa na kufikiwa na miezi mitukufu, lakini pia hasa mwezi ulio mbele yetu ambao ndio hasa tutauzungumzia, nao ni mwezi wa Dhulhijja, ambapo kumesaliwa masiku mawili au matatu kuingia katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ni moja katika miezi minne mitukufu, lakini pia ni mwezi ambao una masiku 10 ambao ni matukufu kuliko masiku yoyote yale yaliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah akasema walfajr wa layalin ashr. Allah akaapia kwa muda wa asubuhi au wa alfajiri, lakini akayaapia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wallahu subhanahu wa ta'ala azim wala yaqsim illa bi'azim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu mno na kamwe hakiapii kitu isipokuwa kitu hicho pia kitakuwa ni kitukufu mno mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia masiku 10 hayo ni afdal ayami dunia, ni masiku bora mno miongoni mwa masiku ya duniani yaliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ubora wake ni katika mengi yanayopatikana ndani yake. Lakini fihi ukmila hadha din, ndani ya masiku haya 10 yaliyoko mbele yetu ya Dhulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha dini yetu hii ya Kiislamu, kwa maana aliukamilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu. Allah akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, siku ya leo nimekukamilishieni dini yangu hii, lakini pia nimetimiza neema yenu kwenu ninyi, neema yangu kwenu ninyi, lakini nimeridhia kwamba Uislamu ndio utakuwa mfumo wenu wa maisha ya kila siku. Lakini pia Sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema masiku yaliyokusudiwa katika walayali ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na akatoa aya nyingine isemayo liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, ili wayashuhudie na wayaone manufaa mbalimbali kwa ajili yao, na walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum, ai ayamu ashru min Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zanguni, huenda ukawa na tanaqudh au contradiction kati ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja au ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja na yale masiku 10 yanayopatikana mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Je, yapi ni bora zaidi kuliko mengine? Aljawabu huna Jawabu lake hapa, masiku 10 ya mwezi huu ulioko mbele yetu wa Dhulhijja ndiyo masiku bora mno kuliko masiku mengine. Ama masiku 10 yale yanayozungumzwa ya mwisho mwezi wa Ramadhani, yale si masiku kwa ujumla wake, maana si duration, sio muda wa masaa 28, la, ni wakati wake wa usiku. Kwa maana usiku wa masiku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ule muda wake wa usiku ndiyo muda bora kuliko nyakati zingine, kama Allah subhanahu wa ta'ala wasifia, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ameiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, akazungumzia usiku, salamun, mwishoni salamun hiya hatta matla'il fajri. Ubora wake unaanza ule usiku na amani huwa katika muda huo, ikiingia alfajiri sio tena katika ubora huo. Lakini masiku haya mwezi wa Dhulhijja ni masiku mazima kwa ujumla wake, maana usiku na mchana wake yote 10 ni katika masiku bora miongoni mwa masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba. Ndugu zanguni, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amal as-salih, matendo mema, fiha, ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, yanapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ya mwanzo mwezi huo, ay ayamu 10 min Dhulhijja. Qalu, wakasema sahaba kwa mshangao, wala aljihadu fi sabilillah, mjumbe wa Allah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah? Mtume akasema naam, ndivyo ilivyo, illa rajulun, isipokuwa mtu, kharaja binafsihi wa malihi walam yarji min dhalika bishai'in, isipokuwa mtu ambaye atatoka fi sabilillahi, kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, binafsihi, yeye mwenyewe akatoka nafsi yake, wa malihi, na pia na mali yake, kisha asirejee yeye mwenyewe na pia hata mali zake sirejee, huyo ndio ana ubora mno kuliko mtu ambaye ametenda matendo ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika masiku 10 ya mwanzo mwezi huo. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqail wa layalin ashr. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'di, usikum wa nafsi bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni kumcha Allah na nafsi yangu pia bila kuisahau kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, yanayozungumzwa kuhusu ubora wa masiku haya ni mengi mno, lakini kubwa zaidi ni kufahamu wajibu wetu katika masiku hayo 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, nini tufanye ili tudiriki ule ubora unaopatikana katika masiku hayo, au tudiriki matendo mema ambayo yana ujira maradufu yanayofanywa ndani ya masiku hayo. Kikubwa ni kuzidisha kutenda amali mbalimbali za kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia watu ambao wanatahiz alfuras, wanatumia vizuri nafasi zao na fursa walizonazo kwa kusema innahum kanu sari'una fil khairat wayad'unana raghbatan wa rahba wa kanu lana khashi'in. Sifa zao ni wale ambao wanakimbilia katika kheri mbalimbali kuzifanya, wayad'unana, na wakituomba na kutuabudu, raghbatan, ay wakitaraji rehma na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahba, na pia wakitaraji au kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu lana khashi'in, na akawa ni nyenyekevu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watiifu. Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi kukithirisha yale matendo yaliyokuwa mema ili kudiriki ubora unaopatikana katika masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Matendo mbalimbali kama vile kukithirisha ibada za sunna na za faradhi bila kuachwa, as-sadaqa, sadaka, wa dhikri, na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wasilatul arhami, na pia kukithirisha kuunga udugu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min a'mali saliha, hakuna matendo mazuri mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa kutia furaha kwa Muislamu au nduguyo Muislamu. Yaqulu ahabbu al-a'mali ba'da al-fara'idhi, Mtume anasema matendo yanayopendeza mno mbele ya Allah baada ya kutekeleza wajibu, idkhalu sururi ala almuslim, ni kutia furaha kwa mwenzako Muislamu, ima kwa maneno mazuri, ima kwa kumsaidia, ima kwa kila aina ya kutia furaha kwa mwenzako Muislamu. Lakini pia tunashauriwa vizuri zaidi katika masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja ulioko mbele yetu kukithirisha kufanya ibada hasa ya saumu ya kufunga masiku 9. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume anazungumza juu ya ibada ya saumu akasema, akinukuu hadithul qudus inayosema kullu amalu ibn adam lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila tendo analolifanya mwanadamu ni lake yeye, yani ujira wake unafahamika na ni maarufu, hauna shaka. 1 kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin ila adhafin kathira, anapata mara 10 kwa jambo moja mpaka 700 na ziada kutokana na utendaji wake wa matendo yake aliyoyafanya. Lakini saumu akasema Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye, yeye ndiyo anafahamu ujira wake na uzito wa ibada hii, atamlipa nini mtu ambaye anafunga katika maisha yake, au anafunga iwe ni saumu ya lazima au saumu iliyokuwa ya khiari, yani sunna. Basi hivyo basi, kama tuko ndani ya masiku bora kuliko mengine, pia tukithirishe pia kufanya matendo bora kuliko mengine, kutia furaha kwa Muislamu, kufunga saumu na mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameyafundisha. Lakini wa min sunani almuakkada huwa dhabhi al-adah, katika suna iliyotiliwa mkazo mno ni kuchinja kichinjwa kwa mwenye uwezo ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, hasa siku ile ya 10, siku ya yaumun nahr. Tunazungumza hili kwa sababu kuna ahkamu kadhaa ambazo zinamhusu mwenye kufanya hivyo. Wal adah hiya ma yudhbahu min bahimati al-an'ami min al-ibli wal-baqari wal-ma'as au al-ghanami. Tukisema kuchinja kichinjwa ni kuchinja bahimatul an'am, wanyama wafugao au wanyama hoa ambao ni walitajwa na Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema ni wale ambao ni ngamia na ng'ombe na pia mbuzi au kondoo. Ni sunna kuchinja mwisho kabisa wa masiku 10 haya mwezi wa Dhulhijja, baada ya kuwa mtu amefunga siku 9 zote, kisha siku ya 10 mwenye uwezo wa kufanya hivyo atakiwa afunge. Na hili haliangalii uwezo wa milioni, la innahu, isipokuwa yule ambaye ana uhakika kupata chakula cha siku ile ya Eid wa ayamiha tashriq au ayamihi tashriq, na masiku yake yale matatu baada ya Eid, basi ni wajibu wake yeye kutekeleza ibada ya nini hii ya kuchinja siku ya 9, siku ya 10 ya siku ya Adha. Na wakasema wanazuoni baadhi yao kwamba hii ni sunna, lakini wengi pia wakasema hii nini ni faradh. Wa minhu qawluhu ta'ala fasalli lirabbika wanhar, swalini kwa ajili ya Mola wenu mlezi, wanhar, na mchinje kwa ajili ya Mola wenu mlezi. Katika hili pia kuna mafunzo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha kupitia hadithi ya Ummi almu'minina Aisha, Ummi almu'minina Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah, nabii wa Allah amesema, idha dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudahi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, itapoingia tu mwezi mosi, mwezi mwandamo wa siku ya kwanza mwezi Dhulhijja, na mtu akatia nia ya kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi asiguse katika nywele zake chochote kile, wala pia asitoe sehemu yote nywele yake, afanye hivyo. Ni sunna ambayo imefundishwa na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa fi lafzi an Muslim ghairihi, na katika matamshi ya Muslim mpokezi wa hadithi huyu na wengineo wanasema, man kana lahu dhabh yadhbahuhu fa idha ahalla hilalu dhilhijja Fala yakhudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'a hatta yudahi. Anasema man kana lahu dhabh au dhabih, atakuwa na kichinjwa na ametia nia ya kuchinja katika siku ya 10 baada ya masiku 9 ya mwezi Dhulhijja, basi fa idha halla hilali Dhulhijja, ukishaandama mwezi wa Dhulhijja asichukue chochote katika nywele zake wala kucha zake, asikate kucha wala asifanye nini, asinyoe nywele zake za sehemu yoyote ile mpaka atakamilisha ibada tukufu ya kuchinja. Lakini angalizo hili ni sunna. Kwa hiyo vizuri upate sunna hii, anza mapema kufanya usafi wa mwili wako vizuri. Ikifika siku ya kwanza Dhulhijja, nia yako ni ya kuchinja hata kabla ya kupata kichinjwa chenyewe, basi zuia, fanya hivyo vitu ambavyo vimeshauriwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, masiku ya mwezi wa Dhulhijja ni katika masiku ambayo ni matukufu mno, hasa masiku ya mwanzo mwezi huo. Kila mmoja wetu ajitahidi kukithirisha ibada mbalimbali. Mmoja katika watu wenye hikma anasema, qad aqsama rabbi bil fajri wa layali ashrin fi dhikri ma min ayamin tufaddiluha ya man tabghi amala alkhairi tahlilun wa takbirun wa tahmid wa tasuma at-tasi'a min ashrin yamhu ar-rahmani bihi dhanba fihi yawmin fi yawmin kana ala al-fawri. Anasema mazungumzo haya mwenye hekima, qad aqsama rabbi bil fajri, kwa hakika Allah ameapa kwa alfajiri, wa layali al-ashri fi dhikri, pia akayataja masiku 10 akayataja katika kiapo chake Allah. Ma min ayamin tufaddiluha, hakuna masiku bora mno yanayofadhilishwa na ambayo yanapendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala na walimwengu kwa ujumla. Ya man tabghi amala alkhairi, ewe mwenye kuhitaji matendo mazuri, tahlilun wa takbirun wa tahmid, kumtukuza Allah kwa Allahu akbar, kumhimidi kwa alhamdulillah, tahlil sema la ilaha illa Allah, ya watasuma tasi'a min ashrin, na ukafunga masiku 9 katika masiku 10 ya mwezi Dhulhijja. Yamhu rrahmanu bihi dhanba, Allah huwafutia watu madhambi yao kwa masiku hayo unapofunga. Fi yaumin kana ala alfawri, katika siku ambayo ni haraka mno kufuta madhambi ya mwanadamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر صحابته أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى مبلغ علمنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا ومن له حق علينا من أمهاتنا وآبائنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وأخواتنا وإخواننا. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد والحمد لله رب العالمين.